Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari, karibu sana katika siku yetu hii ya kupima. Red in Red Promotion tuliamua kuwa na pambano la ngumi katika mkoa wa Dodoma, na kama tunavyoona tuna mkuu wetu wa mkoa yuko hapa pamoja na timu nzima. Tuliamua kufanya pambano la ngumi kwa ajili ya kukusanya taulo za kike kwa ajili ya watoto wa nyanda za juu kusini, na sasa tumeongeza na watoto wa Dodoma pia, kwa maana napo pana watoto wa kike. Zoezi hili tulilianza kwa muda na tulikwisha kufanya matangazo mbalimbali, lakini leo ni siku ya mwisho kuelekea kesho ambayo ndio siku hasa ya kufanya pambano hili ambalo atacheza kijana wetu na mtoto wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo, ambaye atapambana ndugu yetu Kuvesa kutoka Afrika Kusini. Ndugu yetu huyu ni mzawa wa Kongo ijapokuwa anaishi Afrika Kusini, na yeye amekwisha kufika muda si mrefu tutamuona mahali hapa. Sasa leo ni siku ya wao kupimwa uzito, na wakisha kupima uzito tutawasikia, kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi kutambiana ndio mchezo wenyewe. Kwa hiyo wataeleza ni nini kesho watawaonyesha Watanzania. Lengo hasa na theme kubwa sana katika mchezo huu tunasema fight with purpose. Tunapigana kwa malengo, malengo ya kukusanya taulo za kike zaidi ya 40,000, na tumefanikiwa. Tuna wadhamini mbalimbali, labda nichukue nafasi hii ambao wameweza kutusaidia. Tunao Soft Care ambao wametoa zaidi ya taulo za kike 20,000, lakini tunao leo hii tulikuwa na mkuu wa mkoa hapa akimkabidhi Mwakinyo na mwenzie Katembo kusafiri katika mbuga za wanyama na sehemu za vivutio kuanzia Dodoma kuelekea maeneo mengine, na watazunguka Dodoma hii yote kuangalia ni jinsi gani utalii unaenda. Na hii tunamuunga juhudi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye alianzisha Royal Tour, na mkuu wa mkoa wa Dodoma naye akifanya vizuri sana kama mwanamke, na tunafahamu wanawake tunaofanya kazi vizuri, anaizungumzia sana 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 utalii katika mkoa wa Dodoma. Nafikiri ni mkuu wa mkoa, siseme wengine hawafanyi, ni mkuu wa mkoa ambaye anafanya vizuri sana katika mambo ya utalii, na amempatia Mwakinyo tiketi ya wazi ambayo itamfanya Mwakinyo na mwenzie, kwa sababu tunafahamu Mwakinyo ni bondia wa kimataifa, ataenda kutangaza utalii katika nchi mbalimbali ambazo yeye na mwenzie Kuvesa wanatembelea. Hivyo basi nichukue nafasi ya kipekee kwa wadhamini TANAPA, lakini Wizara ya Wanawake pia wanalo neno kwa ajili ya mabondia. Tunafahamu tumesema fight with purpose, lakini mwisho wa siku Mwakinyo pamoja kwamba yeye ni kaka, anaporudi nyumbani anajua na girlfriend au ana mke, anapigana ujukwani, lakini akifika nyumbani anapeleka mapenzi na wala sio ngumi. Lakini pamoja na hayo tunao wadhamini wengine wengi sana, tuwezi kuwasema kwa muda kwa sababu muda umeenda. Tunahitaji kuona vijana wetu wakipimwa na mwisho wa siku watupe kitu kizuri hapo kesho. Baada ya kusema haya, nilitangulia kusema kama mwandaaji wa Red in Red Promotion, ninamkaribisha mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, unajua nimesema sisi huko ambao sio watu wa protocol, utasema kidogo kama uliyetoa cheki ya wazi kwa ajili ya vijana wetu, labda una neno moja la kusema ili tuendelee na upimaji. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Dodoma. Mimi kwanza ni shukrani kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kwa kuandaa shindano hili muhimu lakini lenye malengo maalum ya kuchangia taulo za watoto, na hasa pia shukrani zetu kwa kufanyia katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini niwakaribishe sana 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 wapiganaji wetu ambao kesho wataenda kuwaonyesha Watanzania kuwa mchezo huu pia katika mkoa wa Dodoma upo na unawezekana. Niwakaribishe sana Dodoma. Niamini sisi siku mtazokaa Dodoma mtakuwa salama, na sisi tutahakikisha usalama wenu na kila kitu kuwa mnakaa katika mazingira mazuri. Lakini mkoa wa Dodoma tumechukua jambo hili kama ni fursa muhimu kwa ajili ya wanadodoma, lakini kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Kwa ajili ya wanadodoma tunafahamu kuwa katika hizi taulo zitakazoenda kupatikana, mkoa wa Dodoma pia umependekezwa kati ya mabinti wataoenda kupokea. Kwa sisi tunashukuru sana, hilo limetupa umuhimu wa kuona namna ya kushiriki kikamilifu kwenye maandalizi ya shughuli hii. Lakini pia mkoa wa Dodoma kama wenyeji, mashindano yatafanyikia hapa, kutakuwa na fursa nyingi, watu watakuja kutoka mikoa mbalimbali kuja kushuhudia tukio hili, lakini ni fursa kwa wao watakuja uwanjani hapa, kutakuwa na biashara zitafanywa, watu watalala kwenye nyumba ya wageni. Yote hayo kama Dodoma ni fursa, lakini tukaona tutumie zaidi fursa hii kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuendeleza utalii katika nchi yetu.
Hawa wanaokuja kupigana ni wapiganaji wa kimataifa, wanaenda nchi mbalimbali duniani, wanakutana na watu wenye fedha na watu wenye dhamira ya kupata burudani maeneo mengi duniani. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hii kutangaza vivutio vya Dodoma na nje ya Dodoma kama ambavyo vipo. Dodoma ni katikati ya nchi, inafikika kila mahali kwenye utalii katika nchi yetu. Tumewapa tiketi ya bure baada ya mashindano ya kesho. Tumewapa fursa ya kutembelea Koro, kivutio ambacho kiko katika wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma. Tumewapa fursa ya kutembelea Mkungunero ambapo kuna wanyama wa kila aina mahali pale, pana uwanda mzuri sana wa kuona mazingira mazuri na wanyama katika nchi yetu. Lakini tumewapa fursa ya kwenda Tarangire ambako pia watapata fursa ya kuona wanyama mbalimbali. Tumewapa fursa ya kwenda Ngorongoro ambako pia watapata fursa ya kupumzika na kushuhudia mambo mazuri yaliyopo katika nchi yetu. Lakini kupitia fursa hiyo tumewaomba wanapoenda popote watangaze utalii wa Dodoma na hayo maeneo mengine utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Ukianzia Dodoma unafika kokote kwa ajili ya utalii. Hiyo ndio kauli mbiu ya kuwapa kuwa waambia watu njooni kutalii Dodoma na mfike vivutio vyote vya nchi ya Tanzania kwa sababu vinafikika, lakini ni vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kote mnakoenda najua tutaongeza idadi ya watalii kwa sababu wao wataenda kutangaza utalii wa Tanzania. Tunawakaribisha sana Dodoma. Nitoe heshima kwa wana Dodoma, kesho sio siku ya kukosa. Jambo hili limekuja nyumbani. Mwakinyo hatujamuona Dodoma, leo tunaenda kumuona live katika uwanja huu wa Jamhuri. Basi siku ya kesho kila mtu ajipange kushiriki kikamilifu ili tumtie moyo Mwakinyo. Tunaamini yeye, tunatamani ashinde pamoja na mashindano haya kama burudani, lakini tungetamani tuone ushindi kwa nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana, karibuni sana Dodoma.
Amefika mgeni. Mzungumzie. South Africa ameshafika. Yuko nyuma huko.
Okay. Pia nimkaribishe sana ndugu yetu Kalambo Katembo.
Katembo.
Nimkaribishe sana ndugu yetu Katembo toka nchi ya Afrika Kusini ambaye ametembea mwendo mrefu kuja nchi ya Tanzania, lakini hususan kabisa kufika katika mkoa wa Dodoma na kuja kufanya mashindano hayo ya ngumi. Na mimi nimhakikishie tutahakikisha usalama wake akiwa Dodoma anakuwa salama, lakini hapo kwenye ushindi tungetamani amwachie Mwakinyo. You are most welcome. Welcome to Dodoma. Pole na safari. Okay, you are welcome.
Haya.
Jamani,
Asante. Asante mkuu wa mkoa. Sasa tumkaribishe Pendo aweze kuwasimamisha kwanza main boot ambao waanze kupima, alafu tutaendelea kwa sababu ya muda. Karibu.
asante. Habari zenu. Tutaanza na Hassan Mwakinyo. Tunaomba uwe tayari kwa ajili ya kuja kucheki. Namuomba katibu wetu wa muda,
Amekuja kwa gari toka Dar.
nani? Amos Mwamakula.
Haichelewa ndege.
Basi nitasimama mwenyewe kama hayupo. Nitasimama mwenyewe. Hassan, prepare. Just prepare for it.
Nani? Amos yuko wapi?
Njoo hapa na dokta.
Mambo yako.
Mwakinyo hayana manjonjo yale ya vitisho kuwa kesho ngumi ya nini?
We, anasema itazama kwenye nyama. Hujamsikia tu ataongea.
Sijasikia. Ni wanaitaga maneno Mwandonga.
Mandonga ndo anaongoza kwa maneno. Hapo sasa utafikiri kweli.
Kenda wa.
Ni kuwashika mabondia kwenye face off, nisimame katikati.
Yeah.
Ana shida.
Unaweza kaendelea. Yeah, wapange.
Tuona fanya.
Wapange wewe sio.
Washika mabondia watafanya wewe.
Nitafanya mimi. Pendo, Pendo. Pendo. Kwa mimi nisogee pale. Nikae upande huu.
Pia kuchekesha sio bora mashuhuri.
Mwakinyo kapata 69.
Tunanogesha utamu wa jambo.
Bado subiri, huyu mpaka malize huyu, subiri. Mwakinyo kapata kilo 69.5. 69. 69, ehe. Point tano. Kuvesa amepata 70.00. Kwa hiyo fight hii kihalali ipo.
Anakaribiana.
Fight hii ipo kihalali, itachezeka kwa sababu weight imeendana. Tupige makofi kwa
Nishanenepa inge
mama, naomba njoo mama. Sikutane
mpishani.
Nataka nimwambie na yeye. Don't put punch.
Ah, okay.
Mwakinyo,
Mchezo inabidi nijifunze.
hivi sawa, inatosha. Inatosha. Nitoka samahani kidogo. Haya. Nafasi ya kidogo.
Na huyu.
Make punch kidogo hivi. Just like ya last time. Yes, but don't punch. Yuko serious. I'll check hivi mama. Yuko serious. Mwakinyo, mkono juu.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.